Promover TV, a home of testimonies.
Huu ni ushuhuda wa Michael Sambo kutoka nchini Nigeria, aliyepata neema ya kufunuliwa mafunuo ya mbingu na kuzimu pamoja na mafunuo ya utakatifu na hukumu za Mungu. Na hii ni sehemu ya 6. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia katika Facebook pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri msaidizi wa ushuhuda huu ni David Robert. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu tuendelee. Alisema, bado niko katika biashara ya kuvumbua mambo ambayo yanaweza kuondoa usikivu wa waumini kutoka mbinguni. Mimi ndiye ubongo nyuma ya kompyuta, internet na televisheni. Leo kwenye mtandao na kompyuta, pornografia inakuzwa. Unaweza kupata picha za wanaume na wanawake wakiwa uchi. Watu watakatifu wanapozitazama huingia mioyoni mwao na kuchafua, na utakatifu wao unaharibiwa. Wanakuwa hawafai mbinguni. Pia natanguliza baadhi ya vipindi kwenye televisheni ili kuharibu utakatifu katika maisha ya watu na kuwafanya wasistahili mbinguni. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Lakini pia kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 38 hadi 39 inasema, umthibitishie mtumishi wako ahadi yako inayohusu kicho chako, uniondolee laumu niogopayo, maana hukumu zako ni njema. Shetani aliendelea, ninavumbua magari mengi ya kifahari na vitu vingi vya kupendeza vya maisha haya, kwa sababu mimi ndiye mkuu wa maisha haya. Ninafanya haya ili kuvutia akili ya mwamini kwa mambo ya kawaida ya maisha haya ya dhambi. Nitafanya maisha haya kuwa mengi sana ya kupendeza na ya kuvutia kiasi kwamba hakuna mwamini anayeweza kupinga nguvu zangu. Ni mwamini mtakatifu na mwenye nia ya mbinguni pekee ndiye anayeweza kupinga nguvu yangu kuu. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17 imeonya kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi na uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kisha akamwita binti mfalme. Binti huyu alipotokea alionekana kama kahaba duniani. Akamwambia, nenda ukawaandae mabinti wadogo warembo katika makanisa ya watu watakatifu, ili wawapoteze watumishi wa Mungu, wawafanye waumini wawachukie wake zao na kutamani uzuri wao, wawaangushe katika uasherati. Nimemwaga chini roho ya uasherati kuingia duniani. Enendeni kwa nguvu, kwamba hakuna mtu awezaye kuwapinga. Muwe na hekima, jifanyeni kama Wakristo. Soma Mithali sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 9. Lakini pia Mithali sura ya 6 mstari wa 23, 28 na ule wa 32. Pia alimwita mkuu mwingine na kumwagiza akisema, nyie nendeni mkahakikishe kuwa mna uzima moto wa Mungu katika kila kanisa, ili tuingie na kuwa na siku yetu ya shamba. Akamwita mkuu mwingine na kusema, nendeni mkawafanye watoto wa watumishi wa Mungu na watoto wa waamini wenye nia nzito waishi maisha ya kinyume na huduma ya wazazi wao. Wafanyeni wagumu kwa wazazi wao, waumize mioyo na akili za wazazi wao, kukasirisha na kusema na kufanya mambo fulani machafu ambayo yanaweza kusababisha wigo wa Mungu juu yao kuvunjika. Kisha tutaingia na kuharibu huduma ya wazazi wao. Soma Waefeso sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 4. Lakini pia Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5. Soma pia Mwanzo sura ya 18 mstari wa 19 pamoja na waraka wa pili wa Yohana sura ya 1 mstari wa 4. Pia alimwita mtoto wa mfalme na kusema, nenda ukawafanye waume na wake wachukiane, wafanye wagombane na kupigana kila siku. Ifanye familia kuwa uwanja wa vita, ondoa upendo kutoka kwa familia. Soma Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 33. Soma pia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 15. Shetani aliamuru kwamba maombi na yaondolewe katika familia na kanisa, wafanye watu wawe wazembe, wavivu na wavuguvugu kuelekea maombi. Kanisa lisiwe na maombi na baridi. Madhabahu ya maombi ya familia ivunjwe. Wakati hakuna maombi, hakuna kuwa na utakatifu wa maisha ndani ya Mkristo. Nenda kwa nguvu ambayo hakuna wezaye kupinga. Soma Luka 18 mstari wa kwanza pamoja na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema, ombeni bila kukoma. Shetani aliupiga mkono wake kifuani mwake na kusema, vijana wote lazima waingie chini ya dhambi ya uasherati. Vijana wote lazima waletwe chini ya utumwa wa uasherati. Soma Mithali sura ya 7 mstari wa 6 hadi 27. Shetani pia alisema, nimefaulu kunyamazisha na kufunga vinywa vya wahubiri wengi. Wanapokuja mbele ya watu husema, sisi sote ni wenye dhambi, hakuna awezaye kuishi maisha ya haki. Ninawaweka wakiwa na shughuli nyingi kanisani. Wanawekwa katika utumwa kanisani, hawajui uwezo wa kuokoa wa yule mwenye haki. Wahubiri wanakana uwezo wa kumcha Mungu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 8 inasema, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapigana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Shetani aliendelea na kusema, pia ninahamasisha mziki fulani ambao unaonekana kuvutia kanisani. Baadhi ya Wakristo wanazunguka na muziki huu kwa ujinga. Wanapoendelea na muziki kama huo, mimi huingia na kufanya kazi kwa uhuru. Husababisha uharibifu mkubwa kanisani na kwenda bila ulinzi.
Waefeso 5:19 hadi 20 inasema, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11 inasema, Shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani aliendelea na kusema, baadhi ya wahubiri waliokuwa hapo zamani katika neema ya Mungu wamepoteza chemchemi ya karivali hiyo. Mimi naendelea kuwadanganya kwa ishara na maajabu ya uongo. Wanafikiri Mungu yuko pamoja nao, hawajui kwamba tayari wameondolewa katika neema ya Mungu. Uharibifu wao unakuja ghafla bila dawa. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi 11 inasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Lakini pia kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari maarufu kabisa wa 21 hadi 23 unasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Shetani aliendelea kusema, kuna wengine ambao hawajapata kusikia jina la huyu mwenye haki. Hizo nchi zilizofungwa lazima zibaki zimefungwa milele. Usiruhusu kamwe wamishonari waingie na kulitaja jina lake ili wapate kuokolewa. Nenda kwa nguvu zote ili kwamba hakuna mtu anaweza kutoroka. Wale mlio na nafasi ya kuharibu maisha yao, fanyeni. Wakati ni mfupi na kuja kwake kumekaribia. Nchi hizo lazima zibaki zimefungwa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi na Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Shetani aliendelea, wafanye waumini kuwa wazembe kuhusu kuhubiri Injili. Wafanye wawe na tabia ya kutojali mapigo ya moyo na maumivu ya moyo ya yule mwenye haki. Wasijali wokovu wa watu waliowafia na kumwaga damu yake. Soma Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi 16. Marko 16:15 hadi 16. Soma pia Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Soma pia Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Labda nikusaidie. Inasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Lakini pia Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 inasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Shetani pia alitangaza operation katika kuzimu inayojulikana kama Operation Catch Them Young, yaani operation ya kuwakamata wangali wadogo. Aliamuru kikosi chake akisema, Nendeni mkawaanzishe wengi iwezekanavyo katika ushirikina na uchawi. Waanzisheni watoto na hao wadogo. Soma Kumbukumbu ya Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi 14. Hizi ni mbinu za shetani na anazitekeleza kwa nguvu zote. Nikiwa pale mbinguni niliona majeshi yake ya kishetani yakitawanyika ulimwenguni kutekeleza kazi za shetani. Wako hapa ulimwenguni sasa wakifanya kazi ya wanadamu, wakifanya kazi kati ya wanadamu. Watoto wa Mungu imewapasa kuchukua silaha zote za Mungu na kufanya yote ili kuzipinga hila za shetani. Ni lazima tufanye yote ili kutoroka kwa ajili ya maisha yetu mpendwa, na kuwasaidia wengi kutoroka pia. Soma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 18. Pale mbinguni Yesu alinituma ulimwenguni. Alisema, waambie wahudumu hao watubu na warudi kwangu. Wakikataa kutubu nitawameza mara moja. Utakatifu, haki na kweli ndivyo vitu pekee ambavyo vitamleta mwanadamu kwenye ufalme wa haki. Nenda ukawaonye wanadamu. Ninakutuma hadi miisho ya dunia kutangaza kwa wanadamu kiwango changu cha mbinguni, utakatifu, haki na ukweli. Mwambie mwanadamu bado ninampenda. Alinukuu kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 14 hadi 17, ambayo inasema, wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni yeye atendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu. Huyu ndiye atakayekaa juu, majabali ni ngome yake. Atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Macho yako yatamwona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana. Tena Yesu alinukuu pia Isaya sura ya 62 mstari wa 10 hadi 12. Inasema, piteni piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu. Tutieni tutieni barabarani, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yako i pamoja naye, na malipo yake yako mbele zake. Nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Yesu alisema, nenda ukamwambie mwanadamu haki, ukweli na utakatifu wa maisha ndivyo vitamstahimilisha mwamini kuingia mbinguni. Pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana. Unapokwenda, inua kiwango cha utakatifu ndani yako binafsi. Maisha ya watu kuyaona yaweke wazi kwa watu, dunia nzima ijue. Inua bendera ya utakatifu na haki. Mwambie mwanadamu bado nampenda. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 15 na 16 inasema, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama, wasio na hatia, watu wasio na lawama kati ya taifa lenye ukaidi, mkishika neno la uzima, ili nipate kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kwamba sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 inasema, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Yesu alisema, usijichanganye na wale waliopewa kubadilika.
Kuwa mwangalifu na watu unaokutana nao. Kuwa mwangalifu na watu wanaokuja karibu nawe. Yohana wa pili sura ya 1 mstari wa 10 inasema, mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu. Lakini pia Wafilipi 3:2 inasema, jitahadharini na mbwa, jitahadharini na watendao mabaya. Unaweza pia ukasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Soma pia Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8. Ama nikusaidie, inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Lakini pia Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inasema, vilevile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Yesu alinipa maonyo matatu ya msingi. La kwanza alisema, jitahadhari na wanawake. La pili alisema, jitahadhari na tamaa za kidunia. Na la tatu alisema, jitahadhari na kiburi cha maisha. Soma Nehemia sura ya 13 mstari wa 26. Inaeleza jinsi ambavyo wanawake wageni walivyomkosanisha Suleimani na Mungu. Lakini pia ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 hadi 17 inasema, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Waambie walimwengu kiwango changu kiko juu. My standard is very high. Sijabadilika. Mimi bado ni Mungu. Alinukuu Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3, ambayo inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Bwana alisema, katika siku hizi za mwisho walimu wa uongo watatokea na tayari wanafanya kazi ulimwenguni. Hawa wanaleta uzushi wa kuhujumu kanisa, wakikana utauwa, yani kumcha Mungu na utakatifu. Wengi watafuata njia zao. Njia za kweli, haki na utakatifu zitanenwa vibaya. Nenda ukaseme, nitasimama karibu nawe. Mwambie mwanadamu bado ninampenda. Mwambie kiwango changu, my standard ni cha juu, is high. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Waefeso sura ya 5 mstari wa 27 inasema, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Waibrania sura ya 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na kwa huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Niliporudi duniani nilikuwa dhaifu sana. Mke wa mratibu wangu wa vijana na mke wa mmoja wa waratibu wa wilaya walikuwa wakinisugua. Nilikuwa nimejilaza, ulimi wangu haukulegea kwa usemi hadi karibu saa 7 mchana. Mchungaji wangu alipokuja, nilikuwa na huzuni kwa kurudi kwangu duniani. Nilitamani kurudi mbinguni. Bwana alinipa wimbo huu ili kunifariji na kunitia nguvu. Wimbo unaitwa Jicho Lake Lipo Juu ya Shomoro. Kwa nini nihisi kukata tamaa? Kwa nini vivuli vije? Kwa nini moyo wangu uwe mpweke na kutamani mbinguni na nyumbani, wakati Yesu ni sehemu yangu, rafiki yangu wa kudumu ni yeye, na ninajua yeye ananiangalia. Jicho lake lipo kwa shomoro. Nitaimba kwa sababu nina furaha. Nitaimba kwa sababu niko huru. Jicho lake liko kwa shomoro, najua ananiangalia. Msifadhaike mioyoni mwenu, neno lake nyororo. Nasikia na kupumzika kwa wema wake. Ninapoteza shaka na hofu yangu, ingawa kwa njia anayoniongoza, lakini hatua moja naweza kuona. Jicho lake liko kwa shomoro, ninajua yeye ananiangalia. Jicho lake liko kwa shomoro, ninajua yeye ananiangalia. Kila nijaribiwapo, wakati wowote mawingu yanatokea, nyimbo zinapotoa nafasi ya kuugua, wakati matumaini ndani yangu hufa, ninamkaribia yeye zaidi. Kutoka katika hofu ananiweka huru. Jicho lake liko kwa shomoro, ninajua yeye ananijali. Jicho lake liko kwa shomoro, ninajua yeye ananijali. Huo ndio wimbo. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema, nami niliwaandikia neno lilo hilo, ili nijapo nisitiwe huzuni na wale ambao ilinipasa kuwafurahia, nikiwatumaini ninyi nyote kwamba furaha yangu ni yenu nyote pia. Maana katika dhiki nyingi na tabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba mhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilionao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Ndugu yangu mpendwa, ukitaka kukwepa mateso ya moto ya milele ya moto wa kuzimu ili kufika mbinguni, ni lazima umkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako binafsi leo, kwa sababu kesho haijaahidiwa kamwe. Ni lazima urejeshe na kuungama dhambi zako kwa Mungu, na pia uhakikishe kuwa umejiunga na kanisa linaloamini Biblia kwa ajili ya ukuzi zaidi kiroho. Hata hivyo, ikiwa wewe ni Mkristo na bado unajiingiza katika aina mbalimbali za dhambi kama vile wivu, hasira, kutosamehe, uongo, chuki, uovu, manung'uniko, masengenyo, wizi, kuchukua ama kutoa rushwa, mitihani ya utovu wa nidhamu, udanganyifu, magendo na wizi. Labda wewe unapiga punyeto, unafanya uasherati, uzinzi, kutamani pesa na mapenzi, kutoa mimba, usagaji, ulawiti, utekaji nyara, mauaji ya kiibada na mauaji yoyote, ni lazima ukiri na kutubu leo. Labda wewe upo katika ulevi, mapigano na ugomvi, ulevi, unavuta sigara, umetoa taraka, ndoa ya wake wengi, uchawi, ushauri wa waganga wa asili kwa kutengeneza irizi, kuomba kwa kutumia jina la Maria au watakatifu au malaika yeyote, ukiwasujudia au kuwaheshimu. Unapaswa kuachana na machukizo hayo yote na kuomba rehema ya Mungu.
Labda kama mwanamke bado uliendelea kujiingiza katika mapenzi machafu, yaani kubadili matumizi ya asili ya mwili wako kuwa yaliyo kinyume na asili. Kwa hiyo ukajiingiza katika mitindo ya kidunia, kuvaa nguo za uwazi, kuvaa nguo fupi na sketi za kubana, au kuvaa suruali, mnaziita siku hizi suruali za kike, kufunua matiti yako na maeneo mengine ya kiushawishi ili kutongoza wanaume, kuchora midomo, kujipodoa, kuweka mawigi, vito na pete, kuweka kope za bandia katika macho, kutoboa pua, kuchora tatuu, kuremba kucha na kujichubua. Ni lazima utubu. Utubu na uziteketeze na uhakikishe unadumisha uzuri wako wa asili, kwa sababu wasio haki hawaurithi ufalme wa Mungu. Kumbuka, nafsi yako ni ya thamani na ilinunuliwa kwa gharama kubwa ya damu ya Yesu Kristo, na huwezi kumudu kupoteza ya kwako kuzimu kwa mabilioni na matirioni ya miaka ijayo katika uzima, kwa huzuni ya milele, machozi, uchungu na kukosa tumaini la kutoka kamwe nje, kwa sababu ya anasa tu na mitindo ya kidunia. Ulimwengu huu unaopita na kupotea, ambao unaweza kuuacha kwa urahisi sasa na kukimbilia mbinguni. Oh, mbinguni, mbingu, mahali pa furaha ya milele, bila machozi, huzuni wala maumivu, bali kujawa na furaha na utukufu wa Mungu. Tafadhali mpendwa wangu, usiikose mbingu, na ninaomba tuonane katika mji huo mtakatifu haraka sana. Tafadhali sana, kili sala hii kwa kinywa chako na kwa moyo wako, uamini kabisa, nawe utapokea wokovu kutoka kwa Kristo Yesu. Kama ungependa kumpokea Yesu, tafadhali rudia maneno haya. Mpendwa Bwana Yesu Kristo, ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimefanya mambo mengi ambayo hayakupendezi. Nimeishi maisha yangu kwa ajili yangu tu. Ninaomba msamaha na ninatubu. Ninaomba unisamehe. Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu ili kuniokoa. Ulifanya kile ambacho sikuweza kufanya kwa ajili yangu mwenyewe. Ninakuja kwako sasa na kukuomba uyatawale maisha yangu. Na sasa ninakupa wewe maisha yangu yote. Kuanzia leo na kuendelea, nisaidie kuishi kila siku kwa ajili yako na kwa njia inayokupendeza tu milele. Ninakuomba ufute dhambi zangu zote kwa damu yako kuu. Uliondoe jina langu katika kitabu cha hukumu ya milele na kuliandika upya katika kitabu chako cha uzima wa milele. Ninakupenda sana Bwana Yesu. Bila wewe mimi si kitu. Ninakuomba uniongoze kwa mkono wako wenye nguvu katika safari hii mpya. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose mwendelezo. Usikose sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa, mafunuo ya utakatifu na hukumu za Mungu kutoka kwake Michael Thomas Sambo wa huko nchini Nigeria. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri.
Lakini ili kupata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu, tafadhali tembelea chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Ukifika huko utapata shuhuda nyingine nyingi za kweli kabisa. Ukibarikiwa, tafadhali hakikisha unasambaza kwa watu wengine wengi ili nao waweze kubarikiwa kama wewe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kwa mawasiliano zaidi, kama una swali, maoni, mapendekezo, ushauri ama unahitaji kuchangia kipindi hiki cha ushuhuda, unahitaji kutoa sadaka yako kutuwezesha kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda, tafadhali tumia nambari hizi: kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074462. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Uwe na siku njema. Umebarikiwa sana.
Promover TV, a home of testimonies.